Watazamaji wetu wa NYTV, niko na makamu mkurugenzi wa Jimbo la Mashariki. Atakwenda kujitambulisha yeye ni nani, lakini pia atakwenda kukwambia kitakachokwenda kujiri tarehe 14. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, majina yako tungependa tuyafahamu.
Kwa majina naitwa Victoria Cassian. Kama ambavyo mtangazaji amesema, ni makamu mkurugenzi wa Jimbo la Mashariki.
Tarehe 14 tunafahamu ni siku ya wapendanao. Nyinyi kama viongozi mmetuandalia nini?
Ni kweli kabisa tarehe 14 ni siku ya wapendanao, wenzetu wanasema Valentine. Sisi kama viongozi tumeandaa mkesha mkubwa wa vijana wa Dar es Salaam na Pwani ambao utafanyika CCC Upanga.
Ni kwa nini mmechagua ifanyikie CCC Upanga na si penginepo?
Tumeangalia kwanza kwa mazingira, lakini pia target yetu tumetarget kufikia vijana zaidi ya 2000. Hivyo tukaangalia mahali ambapo wanaweza tukapata wakakaa vijana zaidi ya 2000 kwa utulivu na pia wakakaa comfortable kabisa kwa ajili ya kupokea kile ambacho Bwana ameandaa kwa ajili yao.
Kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV, unawaahidi nini katika mkesha huo?
Kwa kweli nawaahidi vitu vizuri. Kiukweli tumeandaa mambo makubwa mazuri. Tutakuwa na waimbaji wengi, tutakuwa na Duncan Boaz kutoka Mwanza, tutakuwa na kwaya mbalimbali za vijana kutoka jiji la Dar es Salaam pamoja na Pwani. Sio hivyo tu, tutakuwa na wanenaji na wahubiri wazuri ambao watagusa maisha ya mtu.
Tunataka wahubiri wanaoenda gerezani sio kwa hiari, wale wanaenda kwa lazima. Sio wale wazamu, jamani, wale wa huduma ya gerezani hao tunawataka. Lakini tunataka wale wanaopelekwa na mazingira. Kwa sababu comfortable zone kwa mujibu wa kauli ya baba askofu sasa hivi kilichobakia ni eneo tough, na inataka tough people. We huhitaji hata kuwekewa mkono na mchungaji. Ukikanyaga kizingiti tu pa umefunguliwa. Sasa unajua Yesu anakuwa hana kazi nyingine. Yaani ni lazima aponye kwa sababu ndivyo ulivyomsema.
Okay, kwa wale ambao wanakufuatilia au wanatufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV, ungependa kujua huu mkesha utaanza saa ngapi na utamalizika saa ngapi?
Mkesha wetu utaanza saa 3 mpaka saa 10:30 alfajiri.
Nini wataraji wale ambao wanatufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV?
Watazamaji wetu wa NYTV tunawakaribisha sana, na pia mtarajie kukutana na nguvu ya Mungu, kwani mkesha huu tumeandaa kwa kumfanya kijana akutane na Mungu, kama ambavyo tuna kauli mbiu yetu ya Tanzania Assemblies of God ya moto wa uamsho. Kwa hiyo mkesha huu utakuwa na uamsho usio wa kawaida. Nguvu za Mungu zitatembea mahali pale, wagonjwa watapokea uponyaji, wenye shida watafunguliwa. Yaani sitamani wewe mtazamaji wa NYTV kukosa. Nikusisitize uwepo mahali pale Upanga kuanzia saa 3 mpaka saa 10. Lakini natambua kwamba kuna watu ambao wanatufuatilia wakiwa mbali nje ya Dar es Salaam ama nje ya Tanzania. Vile vile kuna ambao wako mahospitali, wako majumbani, hawawezi kwa sababu ya ugonjwa ama kwa sababu zingine ambazo ziko nje ya uwezo wao. Niwasisitize na kuwakumbusha tu kwamba tutakuwa hewani, yani live NYTV pamoja na KRC. Tutakuwa hewani kuanzia saa 3 mpaka saa 10. Weka bando lako, utatuona live na utapokea uponyaji wako na nguvu za Mungu zitakukuta pale utakapokuwa nyumbani ama kazini ama mahali popote utakapokuwa.